Of course mimi ni Twali, karibu kwenye eneo yangu na baba na shabiki na mwanachama klabu ya Simba, tupige na story atueleze kile ambacho anakiona kuelekea kwenye mashindano ya African Super League ambayo inaenda kufanyika leo, draw kati ya Simba na miamba saba barani Afrika. Uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Shwari?
Shwari.
Unaona kadri na muda unazidi kwenda pressure inaongezeka.
Ah, lazima pressure, pressure lazima. Yeah.
Katika wale miamba saba, wewe ukiwa mwamba wa nane, nani unataka ucheze naye?
Mimi National Ahly. Yeah.
Kwa nini unataka National Al Ahly?
Ye namweza, namudu. Yeah. Yaani namweza namudu. Yeah. Yeah.
National Ahly ni mabingwa. Tumeona wamemfunga Wydad. Ulivyowatizama na nyinyi mlivyosajili, unadhani tunaenda kuona burudani namna gani, na kwa nini unamtaka bingwa wa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Ahly anacheza mpira mzuri na unafanana na Simba. Kwao naamini tukikutana burudani. Yaani napenda vitu, yani napenda burudani. Yeah.
Kikosi chako kwa namna ulivyokiona usajili ulioingia, tumeona Oben Kram kasharejea mazoezini, Inonga amesharejea mazoezini, unaizungumziaje Simba yako?
Yeah, na imani tu kwamba mwalimu Robertinho, mi cha kumshauri tu labda aweze kuwatumia wachezaji wote kwa sababu bado tunaonekana tuna uhaba na kikosi chetu na tumefanya usajili mkubwa. Kwao namshauri Robertinho afanye ajaribu kukaa na wachezaji awatumie wote. Mimi naamini Simba ni timu bora sana barani Afrika. Yeah.
Unadhani Robertinho anatumia wachezaji wote?
Yeah, bado hajawatumia wachezaji wake wote. Yeah.
Tumeona anafanya ni rotate ya kikosi, kuna wachezaji wanaingia, wachezaji wanatoka. Ama mchezaji gani ambao wewe unatamani akicheza ndio utajua kwamba Robertinho anafanya rotate ya kikosi kwa hapa nafasi wachezaji wake wote?
Yeah, mimi nachoweza kuwashauri na viongozi pamoja na mashabiki wengine kwa ambao hawajui maana ya mpira, wengine wanaongea tu. Simba ina wachezaji kama 28 ambao wanahitaji kucheza na kila mchezaji wa Simba anahitaji kupambania Simba. Sasa tunahitaji kuona mabadiliko kwamba hata asipokuwepo Chama, Baleke tusiumie, Fili tusiumie, Inonga tusiumie. Ndio hicho kitu tunachokihitaji kwamba tutafurahi zaidi kama wachezaji wanacheza wote, wanapewa nafasi, yani hata uchovu unapungua. Kwa ni kitu ambacho tunakitamani sana, na kikiwa hivyo manake sisi tutaenjoy na hata viongozi wataenjoy pia. Yeah.
Unatamani timu yako kama Yanga, maana ya tunaona Gamondi amekuwa na rotate ya kikosi.
Yeah, hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Kila mtu anapenda vitu vizuri. Wapo watu hawezi wakaelewa sisi tunachokiongea, lakini ipo siku watakaa, watatutathmini na wataelewa kwa nini sisi tunaongea. Sisi tunahitaji burudani na hakuna mwana Simba ambaye hataki burudani. Tunahitaji timu icheze vizuri, ishinde. Yaani hata kama tukifungwa lakini tumeonyesha burudani, hakuna mtu atakayelalamika. Kwa hiyo tunahitaji mpira mzuri. Yaani siwezi nikasema tunatamani labda kuwa kama Yanga. Ni kwa mwana Simba yoyote au kwa mwana soka yoyote anapenda mpira mzuri.
Mtamani ile pia biriani ile rejee Simba.
Yeah, tunahitaji mpira biriani kwa sababu kwa level ambayo Simba imefika, Simba inahitaji kucheza mpira mzuri. Yaani maana yake sisi kwenye miamba 7, sisi ni 8. Kwa maana hiyo sisi tunahitaji kucheza mpira mzuri wa kufanana na National Ahly Mamelodi. Kwa hiyo hatutaki kufananishwa na Mtibwa, KMC, ndio vitu ambavyo hatuvitaki kabisa.
Kufananishwa na Yanga?
Ah, Yanga yenyewe bado ni ya kawaida isipokuwa tu kwamba kidogo bado ana kaupepo fulani kanabiko, naamini kataisha, katamia kwetu.
Kwa hiyo Yanga bado wanatembea upepo wa Nabi, usi upepo wa Gamondi.
Ah, upepo ule wa Nabi ule. Yeah.
Kwa namna ulivyoona Yanga wanaenda kucheza na El Merreikh ya Sudan, unaamini Yanga anaweza kuvuka kwenye group stage?
Yanga atavuka, lakini sio kwa ushindi wa goli 7 wala goli 5 kwa sababu hata amekutana na timu ambayo ni ngumu kidogo. Kwa naamini atavuka hata ushindi wa goli 2. Na nampongeza na namuombea avuke kwa sababu akivuka nchi inaendelea kupaa kimataifa.
Mechi haichezwi tena Morocco, inaenda kucheza Rwanda. Unadhani faida tena kwa Yanga?
Ah, hamna faida. Unajua mpira hata ukiwa kwako unaweza ukaadhibiwa. Mwaka jana aliruhusu bao na Al Hilal, kaenda kule akafungwa. Kwa mpira hata ukiwa kwako ukiwa wapi unafungwa popote pale. Ni kitu cha wazi kabisa.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye draw ambayo inapangwa leo saa 1 usiku.
Ah, mimi nachomba tu kwamba CAF waangalie watupe National Ahly kwa sababu Ahly ndio inayemhitaji. Yaani unapocheza na bingwa kuna kitu unajifunza. Yeah.
Baba naye anamtaka National Al Ahly, anakuambia unapocheza na bingwa ni kuna vitu unajifunza. Mimi ni Twali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.